Sina shaka umeshasikia tetesi za usajili kutokea katika mitaa ya Jangwani, lakini pia miamba ya soka hapa nyumbani kwa maana ya Simba kumhitaji mmoja kati ya mabeki wa upande wa pembeni kwa maana ya miongoni mwa beki stopa kabisa kutoka pale AS Vita DR Congo. Kazi imeanza na ndio ile vita ya usajili kwa vigogo wa soka nchini Simba na Yanga imeanza mara baada ya mabosi wa Msimbazi kuamua kutia mkono wao kwenye dili la usajili wa Mkongomani. Ipi ama ishu yenyewe iko hivi, ukiwauliza mashabiki wa Young Africans juu ya beki Shaban Juma mwenyewe atakujibu tunamsubiri atue, lakini habari hii inaweza kuwa mbaya kwao mara baada ya watani hao wa Simba kushtukia kitu kisha wakarejea kwa nguvu kwa beki huyo wa kulia wa AS Vita ya DR Congo. Simba ndio ilikuwa ya kwanza kumfuata Shaban Juma ikiwa ni siku chache tu tangu aliwasumbua kwenye mchezo wao wa kwanza wa makundi wa ligi ya mabingwa Afrika uliopigwa mjini Kinshasa na wekundu hao wa Msimbazi kuibuka na ushindi mwembamba lakini muhimu ugenini wa bao 1-0. Hata hivyo, mara baada ya Simba iliamua kuachana naye mara baada ya kusikia amevunjika akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo na kutoa mwanya kwa Young Africans kuingia na kasi ya kumfukuzia beki huyo na kupanda wapanda kushuka mikrosi hatari uwanjani. Lakini tumefuatilia na tunafahamu Young Africans chini ya makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili Engineer Hersi Said Ali Said imeshafanya mazungumzo ya karibu kila hatua na nahodha huyo mabingwa hao na wa DR Congo AS Vita imebakiza hatua chache tu na kuweza kumshusha Jangwani. Lakini hata hivyo, taarifa ya uhakika kutoka Simba wanataka kumpindua meza kibabe. Inaelezwa kuwa bosi mmoja karibu kabisa na Mohamed Dewji ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya Simba imepiga simu Kongo kisha kuambiwa kila kitu juu ya Young Africans waliofikia. Bosi huyo haraka haraka pia akaomba siku tatu kutoka jana akiahidi kumalizana nao, kwani wameamua kurudisha mawindo yao kwa beki huyo waliokuwa wakimsubiri apone majeraha yake. Hatua hiyo pia inakuja kufuatia bosi huyo wa Simba kuambiwa bado Young Africans hajamalizana dili hilo na kigogo huyo ambaye amefichuliwa moja kwa moja. Kocha wao Didi Gomez amefungua milango ya usajili wa beki huyo. Hesabu za Simba na ni msimu huu beki wao kulia alicheza zaidi ya asilimia 95. Shomari Kapombe anaweza kuchoka endapo ataendelea kutumika katika kila mchezo, kwani msaidizi wake kwenye nafasi hiyo Kinda David Kameta Duchu akishindwa kumpa ushindani na namba ya mkongwe huyo. Gomez ameshaweka wazi anahitaji beki, ndio maana tumeamua kurudi tena na Shabani Juma. Kama dili litafanikiwa itakuwa bomba ili nafasi ya Kapombe isitupe pressure kubwa, chanzo hicho kilieleza moja kwa moja. Mara baada ya kupata taarifa hiyo, Fasta tulimtafuta na kuweza kumvutia waya beki huyo na kuongeza naye ama kuongea naye pia namzungumzia ama kuongeza naye kutoka DR Congo. Shabani Juma alituambia moja kwa moja ni kweli kuwa amekuwa na mazungumzo na Young Africans takriban zaidi ya wiki moja na nusu, japo bado hawajamalizana nao, lakini Simba nao wamerudi wakihitaji huduma yake. Ni kweli mabosi wa Simba nao wamerudi tena kwangu kupitia wakala wao na wakala wa viongozi, huku pia tayari nikiwa nimeshaanza mazungumzo na Young Africans, bado nasikiliza. Na beki huyo pia alipoulizwa anaweza kuibuka wapi kupitia dili hilo, na kujibu kwake hakuna shida kucheza kokote, ili mradi timu inayowahi kumalizana naye na klabu yake ya AS Vita iridhike, basi atakuwa tayari kuichezea. Young Africans sijamalizana nao, ingawa tumeshakubaliana karibu kila kitu, tuna muda sasa, haujafika hatua ya kumalizana kila kitu, ingawa najua wanaongea kwa karibu na meneja wangu, amesema Shabani Juma, na kuongeza kuwa sasa naona Simba nao wamekuja tena, wananiuliza kama nimesha saini Yanga, nimewajibu bado, ila tuko katika hatua nzuri, nimewaambia Simba watamtafuta meneja wangu waongee naye, mimi kazi yangu kucheza mpira hizo. Simba na Yanga zote ni timu kubwa, wako marafiki zangu wamecheza hapo na ninao pia, hivyo tumemalizana, mimi nitajua cha kufanya. Young Africans inaonekana imepata urahisi wa kumnyakua beki huyo mara baada ya Simba kumkaushia kutokana na sharti lake la kwamba hataki kukalishwa bench, wakati kwa sasa moto wa Kapombe ni vigumu kuuzima kirahisi ndani ya kikosi hicho cha Msimbazi. Ndani ya kikosi cha Young Africans kwa sasa kina mabeki wawili wenye viwango sawa, Kibwana Shomari pamoja na Paul Godfrey Boxer, ambao wamekuwa wakipeana nafasi ya kucheza katika kikosi hicho cha kwanza cha Young Africans, na hivyo pia ikionyesha wazi kwamba huenda ikawa rahisi kwa klabu ya Young Africans kuweza kumnyakua ama kuweza kufanikisha dili lake Na kwa kiasi kikubwa pia kila kitu kwenda sawa kama ambavyo hapo awali kila kitu kilikuwa kikihitajika kuweza kufanyika na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini pia kuwa kwenye takwimu na tafasiri yote kwa yote ambayo itakuwa inachukua nafasi na kuweza kuwa katika mwendelezo wa yale ambayo kila mmoja angetamani labda kuendelea kuyasikia kuyapata kutoka pande hizo zote mbili. Lakini pia tukitazama kwa kiasi gani nini ambacho kinaweza kuwa katika tafsiri kubwa ya yale ambayo yanaendelea, lakini pia yale ambayo yanaweza kuchukua nafasi kwa pande zote mbili, kwa maana upande wa mchezaji mwenyewe, lakini upande wa Yanga pamoja na Simba, kwa yeyote ambaye atawahi kuweza kumalizana na dili hilo. Tetezi za usajili ambazo Simba wenyewe walikuwa wametuma ofa kwa mchezaji huyo mwenye miaka 27 Shabani Juma. Yanga walikuwa wamefikia 90% ya mazungumzo hayo, na hivyo pia kinachosubiriwa kwa hamu kubwa ni kuweza kuona ni kitu gani ambacho ama ni nani ambaye anaweza kawin dili hilo ambalo linatajwa kuwa gumu, kwa maana ya watu walioingia mezani kwenda kulizungumzia ni watu ambao wanadaiwa huenda pia wakalifanikisha pale tu ambako litakuwa likiwezekana, na mengine mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa hapa nyumbani nchini Tanzania na tafasiri zingine mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na dili hili la Simba dhidi ya yale ambayo yanaweza kuendelea kuchukua nafasi, lakini pia takwimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikionesha kwa upande wa beki huyo Shabani Juma, na endapo akitoa pande zote hizi mbili, nafikiri ni upande gani anaweza kuwa na ama anaweza kuwa wa moto zaidi. Kocha msaidizi wa klabu ya AS Vita Raul Shungu amethibitisha kuwa klabu ya Simba na Yanga vimebisha hodi klabuni hapo ili kuweza kuuliza upatikanaji wa mlinzi wa kulia wa klabu hiyo ya timu ya taifa ya DR Congo Shaban Juma Juma Shaban, ambako tayari kila kitu kimeweza kuwa wazi kabisa, na yote hayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa kwa pande zote mbili. Yeye mwenyewe Shabani Juma, kama ambavyo umemsikia, huyu ni professional player, na hivyo kwa kiasi kikubwa vitu vyake vingi amekuwa akiviweka bayana na kuhusiana na kile ambacho yeye anakuwa anakifikiria kwa muda mrefu zaidi, na kuona ni nini ambacho anaweza kukifikia kama sehemu ya mwafaka kwa kile ambacho kinaweza kutajwa na kuwa katika dodoso mbalimbali ambazo nimekuwa nikizitaja, lakini pia nikizitazama na kuona uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kutua hapa nchini kujiunga na klabu mojawapo iwe ni Simba ama Yanga. Kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa vikitazamiwa. Kwa hiyo popote atakapotua ni yule ambaye atakuwa amefikia mwishoni haraka, kwa maana ya kuweza kumaliza mazungumzo kama ambavyo umemsikia mwenyewe, atakayekamilisha dili hilo na kukubaliana na klabu yake ya AS Vita. Na timu ambayo inaonyesha kuwa na ukaribu na AS Vita ni Young Africans, kwa sababu baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao wamefanikiwa kuweza kuwachukua akiwemo Tonombe Mukoko, akiwemo Tuisila Kisinda, ni miongoni mwa wachezaji ambao ilikuwa ni rahisi kuweza kumalizana nao, na hivyo hili linaleta pia tishio kwa Simba kama wanaweza kumalizana na mchezaji huyo ama watakayebaki naye ama watakayemalizana naye anaweza kuwa ni Young Africans kwa sababu ya hivyo, ama ni Simba. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona miamba hawa wawili wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha umahiri mkubwa zaidi pindi ambako zimekuwa zikimhitaji mchezaji kwa udi na uvumba, zimekuwa zikijitokeza kuonesha cheche zao kwenye kukamilisha madili hayo, na hili ni moja kati ya dili ambalo pia mimi mwenyewe nasubiri kuona litatiki upande gani. Na kocha mkuu kwa maana wa Simba Didi Gomes da Rosa ameweka wazi kwamba anahitaji wachezaji watano, na miongoni mwa wachezaji ambao wanahitaji ni beki wa pembeni mmoja na beki wa katikati mmoja, na hivyo huyu ni beki pia wa pembeni. Kwa hiyo yote kwa yote ni jambo ambalo linaweza.